Ni matumaini yangu mtazamaji, popote pale ulipo, kwamba ubuheri wa afya wiki nzima. Mwenyezi Mungu ameweza kukupa afya njema. Unaungana nasi tena katika kipindi cha Sifa na kukaribisha kwa njia ya kipekee ili uweze kuungana nasi kwa saa nzima hivi, manake waimbaji ambao tunaungana nao katika studio siku hii ya leo wametenga muda wao ili waweze kuja kukubariki na nyimbo zao. Wana nyimbo kadhaa tu, lakini kulingana na ule muda ambao tunapewa na mwelekezi wetu, watatupa nyimbo tu ambazo muda utaweza kuturuhusu kwa siku hii ya leo. Akina dada waliojaliwa neema ndio wageni wetu siku hii katika studio. Nawakaribisha kwa njia ya kipekee, na kabla tuende mbali, pengine kwa utangulizi tu ili tuweze kuwatambua kiundani, nipe mwenyekiti kabla nitarudi nawe baadaye kidogo, lakini tu kwa ufupi nimefanya utafiti kidogo. Karibu nyote mko katika taaluma ambayo inahusiana na mambo ya hospitali.
Afya.
Afya. Asante sana. Wewe ni Mswahili naona. Mswahili Kongowea, afya. Hebu tupe tu historia kidogo mlikotokea hadi mlipo sasa.
Hiki kikundi cha Sisters of Grace Melodies kilianza katika chuo cha KMTC Siaya, mahali tulikuwa tunasoma mnamo mwaka wa 2014. Tulianza tukiwa tu tukienda kanisani, tukaamua tuwe tukiimba, lakini tukafikiria baadaye kwamba tunaweza enda beyond kile tulikuwa tunafanya shuleni. Ndipo tukaamua tuwe tukiimba pamoja na tujiite kwamba Sisters of Grace Melodies. Yes.
Asante kwa sababu wamesema kwamba ni wazi mlikuwa kilichowaleta pamoja ni uimbaji. Wacha niwape nafasi ili waweze kutupa nyimbo zao za utangulizi. Nitarudi baadaye niweze kuangazia swala hili la uimbaji. Wao ni akina dada, na katika uimbaji tunafahamu kwamba kuna sauti nne: ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Mara mingi inaimbwa na akina baba waume. Sasa hawa sauti ya tatu na ya nne inakuwaje? Nani anaimba? Je, wana mwaliko kwa njia ya kipekee, wanakuja kusaidiwa ama ni wao tu? Nyimbo za utangulizi, tunarudi baada ya muda usiku mrefu.
Nijapo nena kwa lugha ya mwanadamu na malaika, hata nikiwa na imani ya kuhamisha mlima, kama sina upendo ni kitu bure. Maneno yangu yote hayana thamani, nikiwa na uwezo wa kusema lugha ya malaika, hata nikiwa nayo maneno mazuri ya kushawishi, kama sina upendo sifai kitu mbele za Bwana. Kama sina upendo mimi ni bure. Nijapo nena kwa lugha ya mwanadamu na malaika, hata nikiwa na imani ya kuhamisha mlima, kama sina upendo ni kitu bure. Maneno yangu yote hayana thamani, nikiwa na uwezo wa kusema lugha ya malaika, hata nikiwa nayo maneno mazuri ya kushawishi, kama sina Upendo, sifai kitu mbele za Bwana kama sina upendo, mimi ni bure. Upendo huvumilia, hauhesabu mabaya. Upendo hauhusudu, huvumilia yote. Upendo hautakabari, upendo una huruma. Upendo wa Yesu pale msalabani. Upendo huvumilia, hauhesabu mabaya. Upendo hauhusudu, huvumilia yote. Upendo hautakabari, upendo una huruma. Upendo wa Yesu pale msalabani.
Kumjua Mungu yaambatana na upendo, kwa vile Mungu amenena kwamba yeye ni pendo.
Tupendane kila mmoja, ukabila, chuki sasa tuweke kando, kwa vile Mungu anatushauri sana tuwe na upendo.
Kumjua Mungu yaambatana na upendo, kwa vile Mungu amenena kwamba yeye ni pendo.
Tupendane kila mmoja, ukabila, chuki sasa tuweke kando, kwa vile Mungu anatushauri sana tuwe na upendo. Upendo huvumilia, hauhesabu mabaya. Upendo hauhusudu, huvumilia yote. Upendo hautakabari, upendo una huruma. Upendo wa Yesu pale msalabani. Upendo huvumilia, hauhesabu mabaya. Upendo hauhusudu, huvumilia yote. Upendo hautakabari, upendo una huruma. Upendo wa Yesu pale msalabani. Upendo huvumilia, hauhesabu mabaya. Upendo hauhusudu, huvumilia yote. Upendo hautakabari, upendo una huruma. Upendo wa Yesu pale msalabani. Upendo huvumilia, hauhesabu mabaya. Upendo hauhusudu, huvumilia yote. Upendo hautakabari, upendo una huruma. Upendo wa Yesu pale msalabani. Anakuja, anakuja, na tutamlaki mawinguni. Anakuja, anakuja, na tutamlaki mawinguni. Atashuka kutoka juu, na kila jicho litamwona. Atashuka kutoka juu, na kila jicho litamwona. Anakuja, anakuja, na tutamlaki mawinguni.
Na tutamlaki mawinguni. Atashuka kutoka juu na kila jicho litamwona. Atashuka kutoka juu na kila jicho litamwona.
Mwokozi Yesu anashuka na kila jicho litamwona, na hata wale wote waliomchoma mkuki watamwona. Hebu jiulize, utakuwa upande gani siku hiyo Bwana wa mabwana atakapokuja atupeleke juu. Mwokozi Yesu anashuka na kila jicho litamwona, na hata wale wote waliomchoma mkuki watamwona. Hebu jiulize, utakuwa upande gani siku hiyo Bwana wa mabwana atakapokuja atupeleke juu.
Anakuja, anakuja, na tutamlaki mawinguni. Anakuja, anakuja, na tutamlaki mawinguni. Atashuka kutoka juu na kila jicho litamwona. Atashuka kutoka juu na kila jicho litamwona.
Tujipange sawa sawa, atukute kama tuko tayari, tusije tukatupa kule jehanamu naye mwovu shetani. Matendo yako yote yatafichuliwa mbele za Mungu. Kitabu cha uzima kitafunua matendo yako. Tujipange sawa sawa, atukute kama tuko tayari, tusije tukatupwa kule jehanamu naye mwovu shetani. Matendo yako yote yatafichuliwa mbele za Mungu. Kitabu cha uzima kitafunua matendo yako.
Anakuja, anakuja, na tutamlaki mawinguni. Anakuja, anakuja, na tutamlaki mawinguni. Atashuka kutoka juu na kila jicho litamwona. Atashuka kutoka juu na kila jicho litamwona. Anakuja, anakuja, na tutamlaki mawinguni. Anakuja, anakuja, na tutamlaki mawinguni. Atashuka kutoka juu na kila jicho litamwona. Atashuka kutoka juu na kila jicho litamwona. Mtafuteni Bwana madamu yupo, mtafute Yesu ungali una nguvu. Ujana moshi wapita kama upepo, mtafuteni Bwana madamu yupo. Mtafuteni Bwana madamu yupo, mtafute Yesu ungali una nguvu. Ujana moshi wapita kama upepo, mtafuteni Bwana madamu yupo. Neema yake pana kwetu sisi, Damu kwa imani aliponywa na Yesu Kristo kutokana nayo imani yake. Mtafuteni Bwana madamu yupo, kama yule mwanamke aliyevuja damu kwa imani aliponywa na Yesu Kristo kutokana nayo imani yake. Neema yake pana kwetu sisi, mbona wapuuzia? Na mnayo habari ya dunia ya muda mfupi tu, kisha yatoweka. Ya dunia ya muda mfupi tu, kisha yatoweka. Neema yake pana kwetu sisi, mbona wapuuzia? Na mnayo habari ya dunia ya muda mfupi tu, kisha yatoweka. Ya dunia ya muda mfupi tu, kisha yatoweka. Neema yake pana kwetu sisi, mbona wapuuzia? Na mnayo habari ya dunia ya muda mfupi tu, kisha yatoweka. Ya dunia ya muda mfupi tu, kisha yatoweka. Neema yake pana kwetu sisi, mbona wapuuzia? Na mnayo habari ya dunia ya muda mfupi tu, kisha yatoweka. Ya dunia ya muda mfupi tu, kisha yatoweka.
Mtazamaji, ni muda mwafaka sisi kuenda katika pumziko kidogo, lakini kabla hatujaondoka, naomba tuweze kutambua swala la sauti. Wanaimba sauti zote nne, inakuwaje? Wewe ni naibu mwenyekiti kama sijakosea.
Ndivyo.
Hebu tuelezee swala hili la sauti za uimbaji, ya kwanza, ya pili, sauti ya tatu na ya nne. Mnabambanya vipi? Maanake najua kuna kubambanya.
Kama wanadada ni nadra sana kupata wakiimba sauti ya tatu na ya nne, lakini tulipoanza kikundi tulijaribu mmoja baada ya mwingine kuangazia vile kila mmoja anaimba, na hapo ndipo tulipogundua kuwa tunahitaji hizo sauti za tatu na ya nne, na ndiposa wenzetu walianza kujaribu, na kwa neema ya Mungu walifanikiwa, na tulianza kuona kuwa kuna huo uwezekano wa sisi kuimba hizo sauti ya tatu na ya nne, na baadhi yetu tunao ambao wanaimba hizo sauti. Naibu wetu nini, mwenyekiti ndiye anaimba sauti ya nne.
usije ukamshukisha Madaraka, utafukuzwa kwenye kikundi.
Mkuu wetu ndiye anaimba sauti ya nne, na kuna wale ambao wanaimba hiyo ya tatu. Sisi sote tuna huo uwezo.
Ni sawa, wacha tupumzike, tutarudi mwenyekiti na wale ambao wanaimba, unaimba sauti ya nne. Kuna yule ambaye anaimba sauti ya tatu, tutaweza kuangazia. Najua inakuja na changamoto zake. So wewe kama kwa mfano mwenyekiti, ile sauti ya nne ni nzito, hata sisi wanaume sio wote ambao wanaweza.
Inakuwaje? Inakupa msukumo kiasi gani katika kuhakikisha kwamba umefanya na tena umeimba kwa njia inayostahili? Ni haya na mengine mengi, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali, tunapumzika kidogo. Mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili. Ikiwa ndio unaungana nasi hivi sasa, unatizama kipindi cha Sifa. Tuko hapa kuhakikisha kwamba siku hii ya leo tunakubariki kwa njia ya kipekee, kwa njia ya nyimbo. Tuna kina dada hawa ambao wanajivunia neema, wanasema wao wamebarikiwa kwa njia ya kipekee na ni kwa neema wapo hapa siku hii ya leo. Katika sehemu ya kwanza tulikuwa tunaangalia tu sauti zao, manake kwa kawaida katika kikundi chochote cha uimbaji sauti ni nne. Kuna sauti ya kwanza, wazungu wanaita soprano. Sauti ya pili inajulikana kama alto, kisha kuna ile tena inaitwa sauti ya tatu, kisha bass. Wacha nianze na sauti ya tatu. Mmoja kati ya wale wengi ambao wanaimba sauti hii ya tatu atatueleza ilikuwaje. Pengine Juliet, ilikuwaje ukaanza ukabobea katika uimbaji na kuimba haswa sauti hii ya tatu?
Asante sana kwa nafasi. Sauti ya tatu, nilipoenda high school, nilienda kwa shule ya wasichana. So kwa shule ya wasichana kuna sauti mbili, alafu nikapata kuna sauti ya tatu. Nikawa na hiyo hamu ya kutaka kujua hiyo sauti ya tatu. Nikaingia kwa shule ya wasichana kwa miaka 4 nikiimba sauti ya tatu. Alafu nilipojiunga na hiki kikundi nikapata kuna hiyo nafasi ya kuimba sauti ya tatu. Ila naweza imba sauti ya pili pia, lakini napata ya tatu ikiwa ya tamu zaidi kushinda ya pili.
tamu zaidi,
Maanake ni wanadada wachache sana wanaweza imba hiyo sauti ya tatu. So nilipoingia katika hii kikundi nikajiambia, ni Mungu anapeana sauti na kama amekupa heri umtumikie.
Kwa hivyo kwa ufupi unasema ulichukua muda mrefu kidogo kunoa makali yako, manake shule ya upili yote ulikuwa unanoa tu makali.
Nilipoingia shule ya upili kidato cha kwanza nikawa na hiyo hamu ya kujua. Nilipata wanadada huko pia wakiimba sauti ya tatu, nikajiambia, ai, wanadada wanaimba sauti ya tatu. Pia mimi nataka niingie hapa niimbe sauti ya tatu.
Najua ni ngumu zaidi haswa kuimba sauti ya nne. Sauti ya nne ni changamoto tena sana. Hivi majuzi tulikuwa pamoja kanisani fulani mlipokwenda kushiriki pale, na nilipoona unaimba sauti ya nne, niliwacha shughuli zangu zote ili niweze kuja kuhakikisha tu kwamba ni mwanadada anaimba sauti hii ya nne. Ilikuwaje?
Asante kwa nafasi. Naamini kwamba kile ambacho wanaume wanafanya kina dada wanaweza fanya zaidi. Na tukasema kwamba can I try? Nikajaribu, nikakuta kwamba kumbe ninaweza. Nashukuru Mungu kwa talanta.
Aya, kabla tuondoke, nataka tuweze kumjaribu tu. Wimbo gani? Tumpe wimbo gani? We have life in Jesus. Tuimbie tu pengine ubeti mmoja tuweze kupata utamu huo, pengine hata mimi.
So we have life in Jesus, life in Jesus, life flowing from above. Life in Jesus, life in Jesus, life who'll never will depart.
Wow. Wacha nisiseme mengi, wacha nikuingize moja kwa moja katika sehemu ya pili.
Nende katika upendo wake kama Kristo alivyotupenda sisi, ikampasa afe kwa deni la dhambi zetu, dhabihu safi kwa Baba, akatukuka zaidi, apewe sifa milele hata milele. Akatukuka zaidi, apewe sifa milele hata milele. Hivyo basi mtafuteni Mungu kama watoto wale wanaopenda, mkaenende katika upendo wake kama Kristo alivyotupenda sisi, ikampasa afe kwa deni la dhambi zetu, dhabihu safi kwa Baba, akatukuka zaidi, apewe sifa milele hata milele. Akatukuka zaidi, apewe sifa milele hata milele. Msemezane kwa tenzi, zaburi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kushangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru siku zote kwa jina lake Kristo, na kumshukuru siku zote kwa jina lake Kristo. Msemezane kwa tenzi, zaburi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kushangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru siku zote kwa jina lake Kristo, na kumshukuru siku zote kwa jina lake Kristo. Basi sasa angalieni sana mnavyoenenda maishani mwenu, si kama wale wasio nayo hekima, bali kama wale walio na hekima. Uokoeni wakati, maana zama hizi ndo zile zenye uovu. Amka usinziae, toka kwa wafu, na Kristo akuongoze. Amka usinziae, toka kwa wafu, na Kristo akuongoze. Basi sasa angalieni sana mnavyoenenda maishani mwenu, si kama wale wasio nayo hekima, bali kama wale walio na hekima. Uokoeni wakati, maana zama hizi ndo zile zenye uovu. Amka usinziae, toka kwa wafu, na Kristo akuongoze. Amka usinziae, toka kwa wafu, na Kristo akuongoze. Msemezane kwa tenzi, zaburi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kushangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru siku zote kwa jina lake Kristo, na kumshukuru siku zote kwa jina lake Kristo. Msemezane kwa tenzi, zaburi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kushangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru siku zote kwa jina lake Kristo, na kumshukuru siku zote kwa jina lake Kristo. Msemezane kwa tenzi, zaburi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kushangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru siku zote kwa jina lake Kristo, na kumshukuru siku zote kwa jina lake Kristo. Msemezane kwa tenzi, zaburi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kushangilia Bwana mioyoni mwenu, na Sifa zako, kwa maana ulotenda makuu. Ukuu wako umeonekana kwetu sote, nami nitasimulia ulotenda kwangu. Ulimwengu wote uwe na fahamu juu ya ukuu wako. Ulimwengu wote uwe na fahamu juu ya ukuu wako. Nitaimba sifa zako, kwa maana ulotenda makuu. Ukuu wako umeonekana kwetu sote, nami nitasimulia ulotenda kwangu. Ulimwengu wote uwe na fahamu juu ya ukuu wako. Ulimwengu wote uwe na fahamu juu ya ukuu wako. Mbali umetutoa sisi kama kikundi, umbali huu niwe Bwana umetufikisha. Sifa na shukurani zote ni kwako. Kina dada wa neema tutakutukuza. Sifa na shukurani zote ni kwako. Kina dada wa neema tutakutukuza. Mbali umetutoa sisi kama kikundi, umbali huu niwe Bwana umetufikisha. Sifa na shukurani zote ni kwako. Kina dada wa neema tutakutukuza. Sifa na shukurani zote ni kwako. Kina dada wa neema tutakutukuza.
Ni mengi tumeyapitia humu, yavunjayo mioyo na ya kudhoofisha, ila Bwana Yesu awa mtetezi wangu, kamshinda shetani, mbele daima twasonga. Ni mengi tumeyapitia humu, yavunjayo mioyo na ya kudhoofisha, ila Bwana Yesu kawa mtetezi wangu, kamshinda shetani, mbele daima twasonga.
Sisi twasonga. Mbali umetutoa sisi kama kikundi, umbali huu ndiwe Bwana umetufikisha. Sifa na shukurani zote ni kwako. Kina dada wa neema tutakutukuza. Sifa na shukurani zote ni kwako. Kina dada wa neema tutakutukuza. Mbali umetutoa sisi kama kikundi, Umbali huu ndiwe Bwana umetufikisha. Sifa na shukurani zote ni kwako. Kina dada wa neema tutakutukuza. Sifa na shukurani zote ni kwako. Kina dada wa neema tutakutukuza. Mbali umetutoa sisi kama kikundi, umbali huu ndiwe Bwana umetufikisha. Sifa na shukurani zote ni kwako. Kina dada wa neema tutakutukuza. Sifa na shukurani zote ni kwako. Kina dada wa neema tutakutukuza. Tumsifuni, tumsifu Bwana wa mabwana. Tumsifuni, tumsifu Bwana wa mabwana. Alishinda kifo na kufufua wafu, viwete wote walitembea, hata na vipofu waliona. Jina la Bwana liinuliwe. Tumsifuni, tumsifu Bwana wa mabwana. Tumsifuni, tumsifu Bwana wa mabwana. Alishinda kifo na kufufua wafu, viwete wote walitembea, hata na vipofu waliona. Jina la Bwana liinuliwe.
Yesu aliyotenda duniani, kafufua Lazaro, Bartimayo kaona, hata kalisha wengi, dhoruba kali bahari katuliza. Tumwamini Yesu, maisha yetu tabadilisha. Tukumbuke matendo makubwa Yesu aliyotenda duniani, kafufua Lazaro, Bartimayo kaona, hata kalisha wengi, dhoruba kali bahari katuliza. Tumwamini Yesu, maisha yetu tabadilisha.
Tumsifuni, tumsifu Bwana wa mabwana. Tumsifuni, tumsifu Bwana wa mabwana. Alishinda kifo na kufufua wafu, viwete wote walitembea, hata na vipofu waliona. Jina la Bwana liinuliwe. Tumsifuni, tumsifu Bwana wa mabwana. Tumsifuni, tumsifu Bwana wa mabwana. Alishinda kifo na kufufua wafu, viwete wote walitembea, hata na vipofu waliona. Jina la Bwana liinuliwe.
Na waambieni ndugu zangu, twenende yale Patakapohubiriwa Injili ulimwengu wote wabadilike, kusudi letu ni kumwona Yesu aloshinda kaburi, tutafurahi kwa vishindo. Na waambieni ndugu zangu, twenende yale alotufunza Bwana. Kila patakapohubiriwa Injili ulimwengu wote wabadilike, kusudi letu ni kumwona Yesu aloshinda kaburi, tutafurahi kwa vishindo.
Tumsifuni, tumsifu Bwana wa mabwana, tumsifuni, tumsifu Bwana wa mabwana. Alishinda kifo na kufufua wafu, viwete wote walitembea, hata na vipofu waliona. Jina la Bwana liinuliwe. Tumsifuni, tumsifu Bwana wa mabwana, tumsifuni, tumsifu Bwana wa mabwana. Alishinda kifo na kufufua wafu, viwete wote walitembea, hata na vipofu waliona. Jina la Bwana liinuliwe. Tumsifuni, tumsifu Bwana wa mabwana, tumsifuni, tumsifu Bwana wa mabwana. Alishinda kifo na kufufua wafu, viwete wote walitembea, hata na vipofu waliona. Jina la Bwana liinuliwe. Tumsifuni, tumsifu Bwana wa mabwana, tumsifuni, tumsifu Bwana wa mabwana. Alishinda kifo na kufufua wafu, viwete wote walitembea, hata na vipofu waliona. Jina la Bwana liinuliwe.
Mtazamaji, imekuwa fahari yangu na ya waimbaji hawa kuungana nawe katika nyumba yako pale nyumbani, na wewe kuturuhusu kukubariki kwa njia ya kipekee kwa njia ya nyimbo, na kuomba usikose kutazama kipindi hiki wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo, manake bado kapu letu kama kikosi kizima cha sifa halijakauka. Tunakuandalia, ulimi unateleza pale, tunakuandalia kwaya nyingine tena nzuri sana itakayo kubariki kwa njia ya kipekee. Kwa sasa naomba uturuhusu tuweze kufunganya virago vyetu, manake mwelekezi wangu ananiambia kwamba muda wetu umetupa kisogo. Tukutane wiki ijayo basi, siku saa ni kama hii ya leo.
Nijaponena kwa lugha ya mwanadamu na malaika, hata nikiwa na imani ya kuhamisha mlima, kama sina upendo ni kitu bure. Maneno yangu yote hayana thamani, nikiwa na uwezo wa kusema lugha ya malaika, hata nikiwa nayo maneno mazuri ya kushawishi, kama sina upendo sifai kitu mbele za Bwana. Kama sina upendo mimi ni bure. Nijaponena kwa lugha ya mwanadamu na malaika, hata Nikiwa na imani ya kuhamisha mlima, kama sina upendo ni kitu bure. Maneno yangu yote hayana thamani. Nikiwa na uwezo wa kusema lugha ya malaika, hata nikiwa nayo maneno mazuri ya kushawishi, kama sina upendo sifai kitu mbele za Bwana. Kama sina upendo mimi ni bure. Upendo huvumilia, hauhesabu mabaya. Upendo hauhusudu, huvumilia yote. Upendo hautakabari, upendo una huruma. Upendo wa Yesu pale msalabani. Upendo huvumilia, hauhesabu mabaya. Upendo hauhusudu, huvumilia yote. Upendo hautakabari, upendo una huruma. Upendo wa Yesu pale msalabani.
Kumjua Mungu yaambatana na upendo, kwa vile Mungu amenena kwamba yeye ni pendo.
Tupendane kila mmoja, ukabila, chuki sasa tuweke kando, kwa vile Mungu anatushauri sana tuwe na upendo.
Kumjua Mungu yaambatana na upendo, kwa vile Mungu amenena kwamba yeye ni pendo.
Tupendane kila mmoja, ukabila, chuki sasa tuweke kando, kwa vile Mungu anatushauri sana tuwe na upendo. Upendo huvumilia, hauhesabu mabaya. Upendo hauhusudu, huvumilia yote. Upendo hautakabari, upendo una huruma. Upendo wa Yesu pale msalabani. Upendo huvumilia, hauhesabu mabaya. Upendo hauhusudu, huvumilia yote. Upendo hautakabari, upendo una huruma. Upendo wa Yesu pale msalabani. Upendo huvumilia, hauhesabu mabaya. Upendo hauhusudu, huvumilia yote. Upendo hautakabari, upendo una huruma. Upendo wa Yesu pale msalabani. Upendo huvumilia, hauhesabu mabaya. Upendo hauhusudu, huvumilia yote. Upendo hautakabari, upendo una huruma. Upendo wa Yesu pale msalabani.